Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bila shaka ni kupe bishara njema, na bishara yenyewe ni kuwa leo ni siku muhimu sana, na kupa taarifa inayotokana na eneo maalumu ambalo usaidizi utakuwa ukipatikana, ikiwa ni sehemu ya utanuzi wa huduma zetu kuwafikia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao wana mahitaji. Tulisema kuna watu ambao kila unapoingia usiku basi wanatamani lau wangekuwa na nafasi ya kuweza kustopisha ule usiku usiingie, basi wangefanya hivyo, lakini inakuwa ni jambo liko nje ya uwezo wetu. Ndio inafika wakati tukasema saharati ayunu wa namatil uyun fi umuri takunu au la takun. Yani inafika wakati watu wanakesha, macho yao yanakosa usingizi, watu wanashindwa kulala kwa sababu ya mitihani ambayo imewazonga. Watu wana mitihani mingi sana. Sasa wale ambao wana mitihani mingi na hawajui wapi ambapo wanaweza kuipeleka. Nitatoa mfano. Katika mwaka 2011 tulialikwa nchini Msumbiji kwa mara ya kwanza kuingia pale nchini Msumbiji mwaka 2011, lakini tukafanya dua, ilikuwa mwezi wa pili na ni wakati wa mvua ilikuwa. Tumefanya dua katika wakati ambao mvua nyingi sana, na pale kwenye mkutano eneo la shule, tukiwa pale kwenye mkutano, ghafla tukatazama anga, likawa anga tayari linaonesha kwamba mawingu yametanda, mawingu yamekwisha kuwa tayari, ishara ya kwamba muda wote mvua inashuka. Lakini pale katika hali ile watu ikawa wanataka kusambaa, wanataka watu waondoke zao kwa sababu ya mvua. Tuliwaambia ndugu zangu, ndugu zetu walioko pale, Waislamu wenzetu, tuliwaambia na hata wale ambao sio Waislamu, wote ambao walifika umma, maelfu ya watu walikuwa pale katika ule uwanja, eneo lile la shule, tuliwaambia tukawaambia hivi, yoyote ambaye anajua kwamba hana shida mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote ambaye anafahamu ya kwamba hana shida au hana haja yoyote ambayo anamuhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkidhie haja yake, amtatulie shida yake, basi na aondoke. Lakini kama yuko mtu anafahamu mimi nalo jambo na Mungu, nahitaji Mungu anifanyie, mfano ana maradhi, ana mitihani, ama nuksi, riziki mtihani, masuala ya kazi na biashara, kama unahisi kwamba unalo hitajio lako mbele Allah, asitoke yoyote hapa katika uwanja, hata mvua ikija namna gani, kwa sababu Mtume ameeleza miongoni mwa milango ya majibu ya umma, miongoni mwa milango ya majibu ya dua ambayo watu wataomba dua ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwapa ya kwao, ni pamoja na pale ambapo mvua ikiwa inanyesha, kwa sababu kila tonye moja linateremka na malaika muwakal ambaye anashuka pale katika hilo tone moja la mvua. Bila shaka ukisema maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapokea haraka sana. Kwa tukamwambia yeyote ambaye anajua hana shida basi na aende, ila yule ambaye anajua hana shida akae. Wallahi hakuna aliyotoka hata mmoja, hakuna aliondoka hata mmoja katika wale watu, umma wote ulitulia pale, na tukadiriki kuianza dua ile katikati. Hakuna kizuizi chochote ambacho labda kinazuia ile mvua isifike katika miili yetu. Tulikaa katikati, umma umezunguka pale katika uwanja wa shule, maelfu ya watu, lakini wakati tunasoma dua mvua ikashuka, mvua ya ajabu. Tukawaambia tulieni, endeleeni kuvumilia. Wakati mvua inashuka, nyie endeleeni kusema na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aminini ya kwamba kupitia wakati huu muafaka wa majibu, Mwenyezi Mungu atakwenda kufanya majambo. Watu wakawa wanaendelea kutiania, na tukawaambia baada ya dua hii kumaliza, kwa uwezo wake Allah na mvua hii Mwenyezi Mungu anaweza akaiondosha, maisha yakaendelea. Hakika ndivyo ilivyokuwa. Ilipofanyika dua ilikwenda kwa muda takriban wa dakika zisizopungua Dakika 40 mvua inaendelea kunyesha muda wote, toka dakika ya kwanza dua inaanza mpaka dakika 40 mvua inanyesha tu, lakini mbele kidogo dakika kama 45 tunamaliza dua wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Basi ile mvua ishara utadhani kama ilikuwa inasubiri tu dua imalizike, wallahi mvua ile na yenyewe ikafanya ya ikawa imepita. Basi tukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini ni makusudio ya kusema mkasa huu? Ni kwamba pembeni alipatikanwa mtu mmoja ambaye alikuwa analia sana wakati dua inasomwa, yeye analia, machozi yanamtoka, analia mno. Kwa namna alivyokuwa analia, ishara ya kilio chake iliashiria kwamba ana kitu anachosema ndani ya moyo wake. Baada ya dua tulimsogelea na kumwita na kumuuliza, bwana, wewe ulikuwa unalia nini? Nini ambacho kilikuwa kinakuuliza? Alisema maneno haya. Maneno aliyosema huyu bwana ndio yamesababisha mimi niweze kukumbuka mkasa huu. Alisema hivi: nimelia kwa sababu nimetazama umma wa watu hawa, maelfu ya watu, hakuna aliyotoka hata mmoja baada ya kutangaziwa kwamba kama tuna shida mbele ya Mungu tusiondoke. Ishara ya watu wote hawa kuwa wamekaa mahala hapa wasitoke ni ishara inayoonyesha kwamba sisi wote tuna matatizo mengi. Hakuna alitoka hata mmoja. Tuna mazonge, tuna mitihani mikubwa sana. Lakini wakati mimi ninalia, mawazo yamenijia, nimetazama wenzangu pamoja nami, tumekubali kuloa, nguo zimeloa na mvua na maji ya mvua, tumeloana. Ni ishara ya kwamba tumekuwa sisi ni mfano wa vifaranga vya kuku ambavyo vimefiwa na mama yao, mama ambaye alikuwa akiwaatamia wakiingia chini ya mbawa zake na wakipata hifadhi kutokana na baridi, kutokana na mitihani na mazonge mbalimbali ambayo yanawapata wale vifaranga. Sasa yule mama ambaye ndio huwa anawakusanya, ndio huwa anawapa joto, anawapa hifadhi wakati mzito, mama ameshafariki, hayupo. Kwa vile vifaranga sasa vinakuwa vinatapatapa, chio chio chio, kila kimoja kinalia huku kinahangaika kwamba yuko wapi yule mama sasa, ili waweze kuwatamiwa, waweze kuhifadhiwa. Kila kimoja kinalia, lakini mama haonekani. Kwa hivyo kinakuwa kila kifaranga kinatafuta wapi kuna hifadhi, kiende kikajihifadhi. Mfano huu, mpenzi mtazamaji wangu na mfuatiliaji, mfano huu ndio mfano ambao nimeutoa mimi leo. Umma umekuwa katika hali kama vifaranga ambavyo vimefiwa na baba au vimefiwa na mama. Oh, subhanallah, umma ambao vifaranga vimefiwa na mama yao, mama ambaye amekuwa na kawaida ya kuwafunika wakati wa baridi. Sasa kila kifaranga kinahangaika kiende wapi, ikisikia sehemu kuna uwezekano kupatikana msaada, watu wanakwenda. Ndio mfano wa jamii tuliokuwa nayo. Kama si mimi basi ni wewe. Una matatizo yanakusumbua na umefika wakati haujui wapi uende, sehemu ambayo ndio hapo pana uhakika kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kutatua jambo lako. Imefikia wakati wanadamu tumeishi katika hali kama hiyo. Kwa hivyo popote mtu akisikia kwamba mahala fulani kuna jambo fulani, mtu anakimbia, anahisi labda hapo huenda langu litapatikana, anakwenda pale, na wakati mwingine hamna jambo. Kwa anakaa akisikia kumezuka mtu fulani, yeye ana uwezo fulani, ana maombi kadhaa, ana jambo kadhaa, watu wanakimbia bila kujali dini zao, imani zao, wanakimbia. Hii ni ishara ya kwamba vifaranga vya kuku sasa vinatafuta nani atakaovihifadhi wakati mzito wa baridi, lakini bado haijajulikana. Maana nakwambia kwamba fursa nyingine hii hapa unapoona hapa, unavyoona hapa, kameramani wetu atakuonesha, na bila shaka utafahamu, utakuwa umeshaona baadhi ya hatua na maelekezo mengine. Hapa ni mahala maalum ambapo pameandaliwa maalum kwa ajili ya kazi maalum, ikiwa ni pamoja na kusaidia sasa watu kupata nafasi ya kufunikwa na rehema ya Allah, kufunikwa na nafasi ambayo umehangaika nayo, umesumbuka sana ukikimbia huku na kule. Asa Allah subhanahu wa ta'ala fursa hii ameileta kwako ili ujue kwamba ipo sehemu ambako sehemu hiyo ni ipi? Ni sehemu hii ya Baharu Al-Maarifa. Baharu Al-Maarifa iliyo markazi maalum kabisa hii, ambako tayari ni maalum kwa maandalizi ya wewe kuja kupata huduma mbalimbali za dua, lakini pia dawa mbalimbali, maarifa yote ambayo tukiyatoa hapa ndo mahala pa kupatikanwa. Sasa wewe unahitaji dawa, na watu kutoka sehemu mbalimbali wanahitaji dawa za kujisaidia wao au kusaidia wengine kwa mazingira hayo, ni hapa katika hiyo ofisi ndipo zitakuwa zikipatikana kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na nikwambie tu, Nikwambie tu, yashike haya maneno, yanaweza kusaidia sana. Wa idha shadaidu aqbalati bijunudiha wadahru min ba'di masarrati awja'ak la tarju shay'an min akhi au sahiba hal ra'aita dhillaka fi dhalami mashamak. Bas tusheka na haya maneno, akhi alkarim. Nini maana ya haya maneno? Nasema kwamba siku zote ukiona shida zimekuandama, shida zimekuwa nyingi, yani wewe kila siku unasema bora jana, afadhali ya jana kuliko leo, mitihani imezidi kuwa mingi sana, basi hakika ni kwamba usije ukakaa ukabweteka kwamba mimi hata nikiharibikiwa maisha, yupo shangazi, yuko baba mdogo, yuko mjomba, yuko rafiki yangu, yuko jamaa yangu, anaweza akachukua nafasi ya maisha yangu akaendesha. La tarju shay'an min akhi au sahiba, usikae ukitarajia jambo la msaada kuna ndugu au jamaa ukabweteka. Inuka, chukua hatua, nenda katafute suluhisho la kutatua hiyo hali inayokusumbua. Kwa sababu gani? Hal raaita dhillaka fi dhalami mashamaak, hivi umeshawahi kuona wewe hata siku moja katika giza kimvuli chako kimetembea na wewe? Yani wewe jiulize, katika giza totoro umeshawahi kukiona kimvuli chako wewe kwenye giza kwamba ndio kimvuli changu hichi hapa tunakwenda nacho? Umeshawahi kuangalia na ukafahamu hivyo? Siku zote utakiona kimvuli wakati wa nuru tu, yani iwe ni mchana wakati jua linawaka, ukitembea tazama kulia au kushoto, mbele yako au nyuma, utapata kuna ishara ya kimvuli kinakufata, kimvuli ambacho kimetengeneza umbo lako wewe kinakwenda pamoja nawe. Ukikata kulia nacho kinakwenda kulia, ukienda kushoto nacho kinakwenda huko. Popote unapoenda kile kimvuli kinakufata. Lakini ni wakati gani? Ni wakati wa jua linapowaka, nuru inaangaza mchana, ndo kimvuli unaona kinajifanya kwamba chenyewe kinakupenda sana, na uendapo chenyewe kipo hali kama hiyo. Lakini kimvuli utakiona tena wakati wa baramwezi, usiku, wakati wa mwezi unang'aa, utaona kimvuli pia kinakufuata tena. Kimvuli utakiona tena wakati wa taa limewashwa, mataa yamewaka haya, watu wakiwasha mataa ya umeme, basi taa aina yote miongoni mwa taa linapowashwa likaleta nuru, ndio unaona kimvuli tena hicho kinakufuata. Kumbe kimvuli hakina asili ya kumfuata mtu kwenye giza, kina asili ya kumfuata mtu kwenye nuru. Mfano huu uweke katika maisha yako kwamba watu wote wazuri, watu wote jamaa zako, ndugu zako, rafiki zako waliokuwa wengi, utaona wanakufata wewe wakati wa mambo mazuri, mambo yakiwa supa, unazo riziki wewe, mambo yako mazuri, unayo afya, unaweza kutembea mwenyewe, unaweza kufanya shughuli zako mwenyewe, unaweza kuhangaika mwenyewe, yani mambo yako ni mazuri kwa ujumla. Ndipo utaona rafiki yupo, ndipo utaona jamaa yupo, ndipo utaona ndugu yupo, ndipo utaona jirani yako yupo, ndipo utaona watu kadha wa kadha wapo, kwa sababu mambo yako sawasawa. Ya, lakini ikifika siku hali yako imeharibika, umekuwa mgonjwa kitandani, ugonjwa ambao unatakiwa sasa ufanyiwe baadhi ya mambo huwezi kujifanyia, wale wale jamaa, wale wale ndugu, wale wale marafiki ndio hao hao utajiuliza wako wapi tena, mbona siwaoni? Wewe tayari ushakuwa gizani. Yani wewe tayari upo wapi? Gizani. Kule kuumwa yale maradhi ambayo yamekufanya uwe hali taabani, maana yake wewe upo gizani. Kama upo gizani, kimvuli hakikufati ukiwa gizani bwana, kimvuli kinakufata ukiwa kwenye nuru. Wewe unaumwa, hauna mpango tena, rafiki anakufuata wa nini? Jamaa anakufuata wa nini? Ndugu anakufuata wa nini? Miongoni mwa hali ambazo zinazunguka katika maisha yetu, wengi sana tunakutana na hali kama hii. Kama sio mimi basi wewe. Marafiki, jamaa, ndugu zetu waliokuwa wengi hufika sehemu wakatuacha wakati wa giza, wakati wa giza, kama vile kimvuli kinakuacha kwenye giza ukioni, hivyo hivyo na jamaa hao, ndugu zetu hawa, rafiki zetu hawa, baadhi ya watu miongoni mwao, sio wote marafiki, sio wote ndugu, baadhi yao hufika sehemu wakakuacha wakati ambapo sasa uko unaumwa. Lakini sio kuumwa tu, wakati ambao wewe una mashaka, umeharibikiwa maisha, ulikuwa una kipato, kipato kimekata, umefilisika, hali imekuwa mbaya, basi hufika sehemu tayari moja kwa moja hapo waljamaa, rafiki, ndugu na wale uliokuwa nao vipenzi, utaona mmoja mmoja anaanza kuwa bize, hapatikani, hawezi tena kuona ile kampani ambayo ulikuwa nayo zamani.
Kwa nini? Kwa sababu wewe tayari upo kwenye giza, wewe ni kivuli ambacho kipo kwenye giza muda huu. Kwa hivyo kivuli ambacho kipo kwenye giza hakimfuati mtu wakati wote akitembea huwezi kuona kivuli kinamfuata. Kwa hiyo kwa maana hiyo huwezi kuwa na jamaa kwa sababu huna kitu, hali yako imekuwa ni mbaya. Kwa hivyo wewe ambaye una hali mbaya, usibweteke kusubiri jamaa au ndugu au nani, chukua hatua kutatua hali uliyokuwa nayo. Mfano, una hali ngumu ya maisha. Hali hii ngumu ya maisha usiichukue kama ni kitu ambacho cha kuridhika ukaridhika nayo. Chukua hatua, pambana nayo sana, ili Mwenyezi Mungu akufungulie, na insha Allah Mwenyezi Mungu atakufungulia. Wewe ambaye una maradhi, jitahidi sana Mwenyezi Mungu akuvue maradhi ili uwe katika hali iliyokuwa sawa. Kwa hiyo usibweteke kwamba yuko fulani, yuko nani atanifanyia. Fursa hiyo haipo. Ndio maana tunasema wa idha shadaidu aqbalat bijunudiha wadhaharu min ba'di masarrat awja'ak. Ukiona shida zimekuwa nyingi sana zinakuandama kila siku, unaiona kwako ni ngumu, ni chungu zaidi kuliko siku iliyopita, wallahi chukua hatua sasa, kwa sababu usisubiri hawa ndugu zako. Ndio maana kivuli hakiji nawe hakikufati wakati wa giza. Nini? Farfa yadaika ila sama fawqaha, basi wewe inua mikono yako kuelekeza mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muombe Allah, muombe Allah, mshtakie Allah shida zako. Kwa nini? Rabbun idha ma da'autahu ma dayyak. Yupo Allah subhanahu wa ta'ala, ukimuomba Mwenyezi Mungu hakuachi, hakuangushi. Mahala hapa ni mahala maalum kwa ajili ya kukimbilia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasema naye kwa mfumo wa taratibu za kitaalamu, kwa dua ambazo zinazingatia misingi ya kisheria, misingi ya kitaaluma, dua ambazo tunaamini zitakufanyia faslu baina shay'aini au baina amraini. Nini maana? Kuna faslu hapa baina ya mambo mawili. Faslu yenyewe ni ipi? Ni kwamba kuna kuomba dua na kuna kushtaki. Kuna masala ambayo wewe ukiwa nayo unatakiwa ukayashtaki kwa Allah, umshtakie Mungu, sio muombe. Na kuna mambo ambayo wewe unatakiwa ukamuombe Allah. Kwa bahati mbaya sana binadamu na tulioko wengi miongoni mwetu hatujui ni yepi ya kushtaki kwa Allah, ni yepi ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kinachotokea ni nini? Inapatikana hapa ni vice versa, yani nyuma mbele, mbele nyuma. Yale ya kumshtakia Allah tunamuomba, yale ya kumuomba Allah tunayashtaki. Tunapata majibu gani? Hii ni fursa ambayo inakupa nafasi kwamba kupitia markazi hii ya Baharu el Maarifa, hapa tutakuwa na nafasi kabisa ya kumshtakia Allah kwa yale yanayofaa kumshtakia. Hapa tutakuwa na nafasi ya kumuomba Allah kwa yale yanayofaa kumuomba kupitia taratibu za kiilmu. Alhamdulillah, kwa fursa hii ni kubwa, maandalizi ni mazuri, na vituo kama hivi vya Bahar Maarifa vipo vya kutosha. Maanake hii ni ofisi maalum, sio kituo kwa maana ya kujaza watu mfumo la hasha wakalla. Ni ofisi maalum ambako panasaidia watu pasi na utaratibu ule wa kujaza watu chungu zima. Hii ni private office, kwa hiyo zinafanyika kwa mazingira kama haya ya watu maalum, na pia panatoka maarifa. Kumbuka anwani ya markazi yenyewe inajieleza, ni Baharu al Maarifa. Ukisema Baharu al Maarifa ni markazi inaonyesha kwamba ni bahari yenye maarifa ya kutosha, bahari iliyojaa maarifa katika utatuzi wa majambo, shida na mfano wa hayo. Tunaamini kabisa Allah subhanahu wa ta'ala atatufanyia uwepesi. Kwa hivyo jitahidi sana na usikae unalalamika na shida uliokuwa nazo. Kwa nini? Anasema siku zote haya maneno nataka nikupe na uyazingatie. Siku zote wanasema alhakimu la yahzunu bil alami almadhiya walakin yastainu bil hadir la jitani baghira. Yani mtu yoyote mwenye busara na hekima, la yahzunu bil alami almadhiya, yani huwa akai akawa anahuzunika tu, anasikitika tu kwa matatizo aliyopitia, kwa shida alizopitia, kwa machungu aliyopitia, yakamfanya awe anasikitika tu, awe analalamika tu kila wakati, yani mimi, yani mimi, yani mimi, yani fulani alivyonifanya, yani fulani alichonifanyia, yani mambo, ukawa unasikitika tu wewe, mambo mengi yaliyopita, mambo mengi mazito yaliyopitia, ukahuzunika maisha yako yote, ikawa wewe ni mtu kulalamika. Alhakimu la yahzunu bil alami almadhiya, mtu mwenye busara na hekima hakai akaishi kwa mahuzuniko, masikitiko Kwa muda wote, la walakin, nini ambacho hufanya mwenye busara huyu, mwenye hekima huyu? Yastainu bilhadir, hujiandaa kwa muda alokuwa nao, akajiweka imara, akajiimarisha, ili liajitani baghira, ili asije kuja kutokea mengine mfano wa yale ambayo yalompata mwanzo. Yani wewe kama umepitia mauchungu, umepitia maumivu, umepitia shida, basi zile shida zako zile usiishi nazo, jiandae kwa wakati uliokuwa nao, basi uombe Mwenyezi Mungu vile vyanzo vilivyoileta hiyo shida visije tena vikajirejea tena wakati mwingine. Huyu ndio mtu mwenye busara katika hali kama hiyo. Lakini angalizo na kuacha nalo ni kwamba, angalizo ni kwamba dirasatul madhiya muhimu liman yuridu at-tahtitu bil mustaqbal, yani somo lililopita siku zote ni muhimu sana ukiwa unahitaji kufaulu katika masomo yajayo. Hapa naomba unielewe hapa, hii ndio tanbihi na angalizo hii. Somo lililopita, yani darsa lililopita ni muhimu sana kwako, usilidharau. Ikiwa unahitaji kufaulu katika masomo yajayo, basi muhimu sana kuzingatia haya masomo yaliyopita nyuma. Hekima hii ina maana gani? Hata mtihani mashuleni, walimu wakitoa mitihani hawatoi mitihani katika masomo ambayo yajayo, wanatoa mitihani kwa masomo ambayo yaliyopita, ambayo mliwahi kuyasoma nyuma. Kwa hivyo masomo haya iwe ni mfano wa kwamba matatizo uliyopitia, mitihani uliyopitia usidharau, ichukue kwako katika mfumo na uzani wa kujifunza ili asije kurejea tena hayo. Naomba niishie hapa kwa kukupa bishara hii njema kabisa kama ambavyo umeiona. Mimi ni Sheikh Sabasib El Kubra, nikuage nikwambie bado niko nawe kwa vipindi vingine na uchambuzi mwingine, ukiacha masala ya tanbihi na taarifu hii na bishara hii ya taaluma na kazi zetu katika markazi hii ya Bahru al Maarifa. Yako maarifa mengine tutaendelea kujuzana. Walillahi alhamd, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.